Mtazamaji wa KidanStars, hapa tupo uwanja wa Benjamin Mkapa katika jiji la Amos Makalla katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mama Samia Suluhu, huku Watanzania wakiwa vichwa chini baada ya kupoteza mchezo wa kuwania nafasi ya CHAN barani Afrika kwa goli 1-0 dhidi ya majirani zetu Uganda. Mchezo ulivyokuwa ulikuwa na mambo mengi sana, kwa sababu mimi ni mtangazaji tu, nimetafuta mtaalam mchambuzi ili atupatie mawaidha na nasaha mbalimbali za kiufundi, ni nini Tanzania tulikosa na ni nini Uganda walituzidi. Lakini kumbuka niko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Gwala Beti. Gwala Beti ni mpya na ni nzuri, na hapa mjini nakupa fursa ya kubeti bure kila siku, na Gwala Beti wanakupa jero daily ili uweze kufanya mambo yako na kutengeneza mtonyo wa mamilioni. www.gwalabet.co.tz ndio watu wetu. Nipo hapa na Halidi Chukuchuku, miongoni mwa wachambuzi wa soka, wachambuzi wa michezo, na huyu amebobea zaidi kuzungumza mchezo wa mpira. Halidi Chukuchuku, hii ni pole yetu wote kwanza, lakini pili, nataka kuniambia kwa jicho lako la mwewe kwenye ufundi, tulikosa nini Tanzania ama Waganda walituzidi nini?
Anacheza anacheka kama hivyo.
Ndio kanifurahisha.
Kwanza quality. Cha pili ambacho nimekiona ni commitment ya wachezaji ndani ya uwanja. Ukiwaangalia Waganda kwenye approach ya mchezo ndio inakutosha kuonyesha kwamba wao wamefaulu eneo gani. Ukimwangalia Micho alikuja kwenye hii game ku defend, alikuwa anahitaji either alama moja lakini mpango wake ulikuwa asipoteze mchezo, na pia kuamua kukaa nyuma moja kwa moja, akawa anatumia kucheza kwa counter attack. Alikuwa anaamini pace ya washambuliaji wake wa mbele, Milton Karisa anatokea Vipers, Travis Mutyaba ambaye amefunga bao, lakini pia Martin Kiza kwenye upande wa kulia. Ni wachezaji ambao silaha zao ni kukimbia. Kwa hiyo alichokuwa naamini timu itacheza kwenye low block, lakini itapiga counter kwa ajili ya kuwashtukiza mabeki wa Tanzania. Na kama umeangalia nature ya bao ambao wamefunga Mutyaba, angalia baadhi ya moment ambazo Milton Karisa alikuwa anakutana na kina Job 1v1, lakini pia dakika ya kwanza mchezo uliona moment ilimkutanisha Zimbwe pamoja na Milton Karisa. Unaona approach ya mwalimu ilikuwa ni kucheza kwa counter attack na mwisho wa siku akafaulu kwenye hiyo approach yake.
Maana sisi ukigeuza maneno yako ndio tulipofeli Tanzania, kwamba umezungumza quality kwa lugha rafiki ya Kiswahili ni ubora.
Sahihi kabisa. Yes.
Ngazi ya ubora ya Uganda ilikuwa ipo juu kidogo, lakini commitment kwenye kule kujidhatiti ama kwenye kuwa ile smart kwenye mchezo, maana nao pia walituzidi namna walivyokuwa wanauvamia mchezo na namna ambavyo walikuwa wapo kwenye mbinu zao. Watu walikuwa wanazungumza kabla mchezo kwamba tunakutanisha ligi bora na maarufu kwenye upande wa CECAFA na nchi bora na maarufu kwenye kuzalisha vipaji. Leo tumeona hicho alichokizungumza watu, au bado kuna namna tunaweza tukafanya?
A simple answer. Wachezaji wangapi wa Tanzania wanacheza Uganda?
Hakuna hata mmoja.
Wachezaji wangapi wa Uganda wanacheza Tanzania?
Wapo kadha wa kadha.
James Shetuba, IF, Alidi Aucho, Yanga na kuna wengine wengi wanacheza. Inatosha kusema ligi yetu ni ligi yenye malisho bora, lakini bado quality ya local players iko down, ndio maana tuko radhi kuimport wachezaji wengi kutokea mataifa mengine ili waje kukuza standard ya ligi yetu. Kwa hiyo kwa maana ya ligi inawezekana iko juu, lakini kwenye performance quality ya mchezaji mmoja mmoja hasa wa ndani bado tuko down sana.
Unataka kuniambia ile comment ama tweet ya Sanga mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuruhusu wachezaji 12 tunaweza kusema tukaidhoofisha nchi yetu kwenye upande wa timu ya taifa, ama bado nini tufanye kama taifa sasa kutoka mguu huu? Upo unasimama na Sanga ama wewe maoni yako nini kwa wale 12?
Wanakwenda kuua mpira wetu, hasa timu yetu ya taifa. Kwa nini? Leo hii club kama EF inaweza kusajili wachezaji watano sita wa kigeni. Biashara walikuwa wamesajili zaidi ya wachezaji wanne msimu uliopita. Singida Big Stars this season wamesajili wachezaji 12 wa kigeni. Kwenye nafasi ambazo walikuwa wanaingia wachezaji wetu wa Tanzania kucheza, bahati mbaya hayo maingizo pia wanakwenda kuingia wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo uwezekano wa wachezaji wetu kupenetrate moja kwa moja kwenye baadhi ya vikosi, kwa mfano Simba, ukitoa nafasi ya golikipa, ukitoa nafasi ya fullback wa kulia, ukitoa nafasi ya fullback ya kushoto, maeneo yote yaliyobakia yanaweza kuchukuliwa na wageni. Ukienda Yanga, ukitoa nafasi ya central defenders Job pamoja na Bakari, maeneo yaliyobakia mengine yote yako wazi kuchukuliwa na wageni.
Tafsiri yake mchezaji mzuri anatengenezwa kwenye vilabu bora. Kama vilabu bora vinategemea wachezaji wa kigeni, basi tunakwenda kuanguka kwenye timu ya taifa.
Nini ingia kwenye kichwa cha Poulsen sasa kiufundi. Umeona kipindi cha kwanza cha hii mechi, kipindi cha pili pale Uganda katika jiji la Kampala ama kokote pale. Nini ambacho unaweza ukashauri Kim Poulsen ama nini ambacho unaamini Tanzania tukifanya angalau tunaweza kwenda kupindua meza kibabe nchini Uganda?
Hatuna cha kupoteza kwenye hiyo game. Tunahitaji kushambulia. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ni kushambulia tu. No matter nini kitatokea nyuma, sisi tunatakiwa kushambulia kwanza, kufanya kurejesha ili bao ili na sisi tupate away goal ili mechi hiyo level. Tukiweza kupata bao itakuwa rahisi, lakini kama tutaamua kushambulia na tukaruhusu nyuma watufunge, game itakuwa ngumu zaidi. Lakini kifupi, mechi ya Uganda ya pili itakuwa ngumu zaidi ambayo tumekutana nayo hapa.
Leo Kim Poulsen kafanya sabu ya nafasi ya ushambuliaji, kinara magoli msimu uliopita George Mpole, Dani Lianga kutoka Geita, lakini pia Jabiri ameingia ambaye alikuwa Dodoma msimu uliopita. Kwa namna ulivyowaona wao tu kwa jicho la ufundi, tunahitaji kufanya nini kwenye ile eneo ambalo limeonekana ndio nyeti zaidi ndani ya uwanja kwa dunia nzima, lakini kwa sisi hawa ndio wanacheza ligi ya ndani?
Ukiniuliza mimi nitashangaa, why not Lusajo? Lusajo amefunga 3 goals kwenye ligi michezo miwili, sijamuona kwenye mchezo. Kwani timu ya taifa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu ambao wameperform kipindi hicho. Anwar Jabiri amefunga bao moja, Dan Lianga ana bao, alikadhalika George Mpole ana bao. Lusajo amefunga mabao matatu. Hii mechi labda angeweza kucheza na kutusaidia. Kwa hiyo kwa mwalimu mimi nitamlaumu kwenye selection ya kikosi, alikuwa anaweza kumpa nafasi Lusajo na kumsaidia kwenye hii game. Ukija kwenye quality ya wachezaji wote ambao nimetoka kuwataja, gap yao, angalia gap iliyokuwa kati ya wachezaji na kina Mbwana Samatta. Hii space iliyokuwa hapa katikati ndio inatuua. Hatuna quality ya kuwafikia kina Mbwana. Kwa bahati mbaya pia hatukuzalisha watu wenye quality za kina Mbwana. Kwa hiyo tuna anguko kubwa kwenye timu ya taifa kama hatutakuwa makini, kwa sababu hatujakubali kuwazalisha kina Mbwana wengine.
Kuna wakati Watanzania wanafika mbali wanasema Mbwana akija timu ya taifa huwa hatusaidii. Leo tumebakia wenyewe wa ndani tu na tumeona hichi kitu.
Mbwana ana quality tofauti. Unaweza asikusaidie kufunga, lakini akakusaidia kwenye kutoa assist. Anaweza asitoe assist aka create space kwa wengine kuflow. Mbwana anapokuwa ndani ya uwanja, the more than genius. Yeye ni mwalimu, yeye ni kapteni, yeye ni kila kitu. Unataka afanye nini bro? Yaani kesho kutwa tutakuja atasema nimestaafu kucheza timu ya taifa. Tutatafutana kumtafuta Mbwana mwingine. Ifikie muda tumpe heshima Mbwana. Hiki ambacho anakionyesha wachezaji, ukimkompea na Mbwana mwenyewe unaona aibu. Mbwana anabaki kuwa top player, mchezaji aliyefanikiwa zaidi kwenye ardhi ya Tanzania kwenye kipindi cha miaka 20 iliyopita.
Huyu ni Alidi Chukuchuku, mchambuzi wa michezo, hususan mchezo wa soka. Lakini nataka nikuibie kitu kimoja, unaweza kutembelea kwenye ukurasa wake wa Instagram kama Alidi Chukuchuku. Nataka nikwambie utajifunza mambo mengi kwa lugha rahisi na mambo ya kiufundi. Ni miongoni mwa hazina ya nchi kwenye upande wa uchambuzi. Wataje wote, utoliacha jina lake miongoni mwa majina lukuki sana. Asante sana.